Septemba 17, leo siku ya Jumatatu. Karibu sana, hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Jonas. Karibu sasa tuzifahamu habari ambazo zimeandikwa leo kwenye magazeti mawili, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kama kawaida pia na kufahamisha msamiati kwenye magazeti haya ambayo yana matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali. Msamiati wa leo kwenye gazeti la HabariLeo ni neno kichapuzi. Kichapuzi hiki ni kitu chochote kwenye chombo cha usafiri ambacho kinaongeza kasi au kinaongeza mwendo. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, ndiyo ambayo inatupa ufafanuzi wa maneno mbalimbali ya Kiswahili. Karibu sana sasa tuzifahamu kwenye, nianze na gazeti la Daily News. Kubwa ni baada ya wafanyakazi wa sekta binafsi kulalamika juu ya kiwango cha chini cha kima cha chini cha mshahara kuwa hakitoshi. Hatimaye sasa serikali imeunda kamati, imeunda timu ambayo itafuatilia na kuleta mapendekezo ya viwango vya chini kwa watumishi wa sekta hiyo. Undani wa taarifa hii leo umeandikwa na gazeti la Daily News. Uongozi wa mfuko wa pensheni kwa watumishi wa sekta ya umma PSSF umesema utalipa madeni yote ya wastaafu kwa kipindi ndani ya miezi 6 kuanzia sasa. Fuatilia taarifa hiyo kwenye gazeti hili la Daily News. Lakini mahakama ya rufaa nchini imehitimisha rufaa iliyokuwa imekatwa na wanachama wa DESI wapatao 400,000 kwa kutupilia mbali madai yao. Undani wa taarifa hiyo pia kuhusiana na wanachama hao leo imesheheni kwenye gazeti hili la Daily News. Upande wa michezo, gazeti la Daily News, Yanga yaokoa pointi 3 nyumbani kwa shida, lakini pia kocha Simba asema kikosi kinahitaji maboresho, na Mtanzania Neema Olomi ashinda Uganda Ladies Open. Ni katika kurasa za michezo gazeti hili leo la Daily News. Tutazame sasa kwenye upande wa gazeti la HabariLeo leo siku ya Jumatatu. Kubwa ni CCM yaigaragaza CHADEMA, matokeo ya awali Monduli, na mahakama ya mafisadi moto wa kuotea mbali, imeandikwa hivi kwenye gazeti hili la HabariLeo. Lukuvi amfuata bibi aliyemlilia JPM Bunda, na Misa Nyabingi kuagwa kwa siku 2 da. Lakini TBS ya nasa tani 1 nguo za ndani za mitumba. Undani taarifa hizi zote, hivi ni vichwa tu vya habari nimekufahamisha hapa, lakini upate nakala yako ili uweze kusoma kwa undani kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Lakini Yanga yatoa onyo kwenye upande wa michezo. Sasa habari za michezo hizo, na Mbelgiji akubali mziki wa Ndanda. Mbelgiji akubali mziki wa Ndanda. Rosalie aacha pombe katika burudani. Ligi ya mabingwa Afrika imenoga, ni katika kurasa za michezo za gazeti hili leo la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Mimi naitwa Brown Jonas, nimekufahamisha tu vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa leo kwenye magazeti haya ambayo yana matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali. Kupata nakala yako tuweza kuyafahamu hayo yote. Tufuatilie kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Na cha ziada mimi sina zaidi ya kukutakia siku njema ya Jumatatu.